Nchini Kenya umeimarika kadri miaka inavyosonga. Sanaa hii ya uchoraji ilipata mwamko mpya baada ya raia wa Uganda Donovan Gateja kuwa wa kwanza kuonyesha michoro yake katika kongamano la African Heritage Pan African Gallery mwaka wa 1970 humu nchini. Tangu hapo Kenya imekuwa na wachoraji wengi mno wanaopania kuhifadhi hadhi ya sanaa katika jamii. Ken Kimani alifanikiwa kutangamana na mchoraji Timothy Okonji na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wengi wa wachoraji wanaona kuwa sanaa ni ya kukupa hela pekee, ila Timothy Okonji aidha anakuza talanta mpya katika sanaa. Timothy amesomea uchoraji tangu alipojiunga na shule ya msingi hadi chuo kikuu.
So nilianza kuchora nikiwa primary school, zile kulikuwa na unit inaitwa Art and Crafts. So hiyo ndo nilianza nayo juu nilinotice niko na passion ya art, so nikaanza kufanya ma drawings za cartoons zile zilikuwa za gazeti za kitambo kaa Babu, Super Strikers hizo. Then after clearing KCPE class 8 nika join high school. Shule nilikuwa ilikuwa na art. So nika choose hiyo course ya art juu nilikuwa na passion pia. Nikafanya art for 4 years. After completing the 4 years nika join college ya art juu nilikuwa nataka kufanya art.
Bila ya kuwalipisha hata peni moja, Timothy anawafunza Vanessa Kandinyi na wengine watatu jinsi ya kuchora. Mchoraji huyu anauza picha moja kwa shilingi 3,000, kwani uchoraji ni biashara kama nyingine. Timothy amewahi kuuza mchoro mmoja kwa shilingi 10,000.
Started drawing late last year. That's when I noted that I can actually do art. And come December, around Christmas period, I got to meet Timothy, and he was able to train me in different areas.
Amekumbana na matatizo ya kukosa nafasi, vifaa vya kuchora vingine vikiwa vya gharama hadi ya shilingi 1,200 na kuwa vingumu kwa kukuza vipaji. Wateja kukosa kulipia kazi zao pia ni changamoto kubwa kwenye sanaa hii.
Before uko established kwa hiyo art industry, uta go through a lot. So utapata saa zingine umefanyia mtu kitu, ile amount mko mmediscuss na yeye utapata anailoa, ama mtu anakupatia a huge work kufanya ya art, then anataka kupatia ile pay kidogo. Art ni very expensive. That's why unapata art pieces na hukuwa expensive, because mtu ana lazima aeke akatini hizo cost alieka, charges na maloss zote nini.
Time and also space and sometimes materials to use. Those are the most challenges.
Kama wachoraji wengine hapa nchini wanaokimbilia kuwachora watu maarufu, Timothy ni tofauti na hayo. Kwa udadisi, twamuuliza kuhusu watu maarufu aliowachora.
Mi personally sijachora a big person. Mimi mostly my clients huniletea job na wachora, but sijai decide tu ile kukaa chini. Kama most of the time unaona mtu amechora Uhuru, mwingine amechora Raila, Obama nini. Hiyo haijai come into my thoughts. So mimi as in, na mi work na job za client ile nimeletewa. There is a tuseme ile mtu mkubwa mi nishaichora tu maybe my grandma.
Baadhi ya maonyesho aliyohudhuria hapa nchini ni Art Fair na pia Godown Center inayoandaliwa Sarit Center kila mwaka.
Si lazima ni participate, but mi huenda pia zingine kuwa tu audience.
Oh, okay.
Ndio upate at least pia uone vitu watu wanafanya, ndio pia uko encourage pia. Si lazima uende, si lazima uku participate ndio uko involved kwa hiyo event.
Okay.
Unaweza enda tu kama audience pia, just to view, ndio upate pia challenge.
Sanaa hasa ya uchoraji ina maana sana kwenye jamii. Upo msemo mmoja maarufu kuwa usiondoke duniani ukiwa na ari ya sanaa moyoni.
Art iko na role kubwa sana tuseme tu in the society. Juu art ni kama a form of communication. Other than stories ama poems ama nini, unaweza tumia art ku communicate to the public kitu unataka. Naweza advise anyone mwenye anajua ako na passion ya kuchora ama anaweza fanya art, asikalie hiyo talent. Art pays na art inaweza kufanyia vitu mingi sana. Yeah. So kama ako na hiyo passion ya kuchora, build up na aendelee to make up kwa hiyo talent yake.
Ken Kimani, Sanaa na Jamii.